Bado tuko kwenye maonesho ya Kili Fair, mpenzi mtazamaji wa ITV, na hapa tuko HANSPAUL, tuko na Satbir Hanspaul mwenyewe ambaye yeye ni mkurugenzi mkuu. Mkurugenzi, kwanza hongera sana kwa kuwa kwenye maonesho, lakini HANSPAUL wanahusika na vitu gani haswa?
HANSPAUL tunahusika na mabeg za karatasi. Tumeona kwamba serikali yetu wamezuia mabegi za plastiki, carrier bags. Kwa hiyo tumeunga mkono nao. Kwa hiyo tuna supply hizi bags za karatasi na maboksi pia za karatasi. Vile vile kampuni yetu inahusika na kusupply na kujenga hizi magari za utalii, na kampuni yetu ya tatu inahusika na kujenga hizi steel structure buildings, pre-engineered structures na ujenzi mbalimbali.
Ya, na nyinyi kama HANSPAUL, unafikiri kwenye sekta ya utalii umuhimu wenu ni mkubwa kiasi gani?
Kwenye sekta ya utalii umuhimu yetu mi naona bado ni mkubwa, kwa sababu tukiangalia wateja wa utalii wanatumia karibia masaa 8 kwenye magari. They spend almost 8 to 10 hours kwenye magari. Kwa hiyo sisi pia tunajaribu kwamba hizi magari tunazijenga, hizi bodi zao tunajenga ziwe comfortable, ziwe safe, na pia vile vile tumekuwa tumesajiliwa na TBS na magari zetu zimekubaliwa Afrika. Tunazi export Kenya, Uganda, Rwanda, Namibia, Angola, Ghana, Congo, na kuna project nyingine tumefanya mpaka Europe. Kwa hiyo hizi bodi zimekubaliwa sana na tunaendelea kuziboresha. Kiwanda chetu Arusha ina teknolojia, state of the art teknolojia, mashine za kisasa, na pia tunajaribu sana kuweka bei pia iwe reasonable ili wale wanaoanza hiyo kazi pia waweze kuingia kwenye hiyo biashara ili tuweze kuwa support pia.
Yeah. Kwa mtu ambaye haelewi magari haya, brand zenu zikoje? Magari haya yana utofauti tofauti gani? Lazima kuna gari hili lina tofauti hii na tofauti. Haya magari ya HANSPAUL yakoje? Bodi hizi zinazotengeneza ni za aina zipi?
Tuna extended 7 seater tunayoita, mara nyingi watu mtaani wanaziita wabas, na tuna option tatu. Option moja ni 7 seater na ukiongeza na driver na passenger wa mbele, kwa hiyo watu 9. Kuna nyingine tunaita 5 seater, kuna wateja watatu, tano nje, tano ndani na huko mbele wawili. Na tuna hizi open game pia zinakuwa wanaita kibanda wazi, inakuwa open, na hizi magari zinakuwa stationed kwenye parks zetu ili watu wakifanya fly in safari wanaweza kuzitumia hapo hapo.
Kati ya kivutio kikubwa kabisa kwenye maonyesho haya, hata kwangu mimi mwenyewe, imekuwa ni hili gari la umeme. Wanasema gari la umeme ama electric car. Hii ni nini haswa? Kwa nini watu wamevutiwa sana na hili eneo?
Tumeungana na kampuni inaitwa eMotion Africa. eMotion Africa, sisi na kampuni ya Gadgetronics tuko exclusive partner nao, na juhudi za eMotion ni kuleta teknolojia ya umeme kwenye magari zamani. Kwa hiyo mkiwa na magari zenu za zamani zinakuwa hazina maisha tena. So we try to give a fresh life, a new life to these vehicles. Kwa hiyo kama una magari ya zamani miaka 10, 20, 15, unaziona hazifai tena, unazileta kwetu, tunazifanyia ukarabati, unaweza kajenga bodi nyingine, kapiga rangi, tunaondoa hiyo engine, tunaweka hiyo electric motor. Na haswa sisi kujiunga na kupromote hiyo product ni kwa mazingira, iko eco friendly, na tunapoelekea huko duniani Kwa uchumi ya dunia na vision ya dunia leo, the future ni electric. Kwa hiyo tukaamua tuanze na sekta ya utalii kwanza. Tumeshatengeneza gari karibia 5 hivi zinafanya kazi tangu mwaka jana, ziko kwa kampuni Mount Kilimanjaro Safari Club, na sasa hivi tuna hiyo hapa nyingine, na watu wamei appreciate sana kwamba kuna kampuni wanafikiria kwa mazingira. Na sisi group yetu as HANSPAUL tunaangalia sana hiyo mazingira yetu, tunairekebishaje na tunaiprotectije, how do we protect the environment. Ndio maana ukiona as HANSPAUL tumeunga mkono na serikali yetu kwenye PAPERBAGS, tunazo kwenye stock zinapatikana kwa wingi tu, na kiwanda yenyewe itaanza kuzalisha Mungu akipenda mwisho wa mwezi huu. Pande yetu kwenye automobile division tumeanza na electric car. Kwa hiyo vision ya kampuni ni kuunga na dunia na kuweka Tanzania kwenye global map, iwe one of the first countries in Africa kuanza hizi mambo za electric car.
Sasa kwa mtu ambaye kwa mtu ambaye yuko Tanzania ana tayari ameshafahamu sana tu HANSPAUL. Kuna sehemu nyingine yoyote ukiacha Tanzania ambako mna matawi kabisa, achana na pale ambapo mnafanya tu biashara, kuna sehemu ambazo mna matawi kabisa?
Tumeamua tuwe na representative kwenye nchi mbalimbali Afrika na nje ya Afrika. Kwa sasa hivi tumeunga na kampuni na Kenya, watatu represent kule. Production tunaifanyia huku huku, lakini wao watatu represent Kenya. Inaitwa Aichi Investments, na mkurugenzi wa Aichi yuko hapa na sisi, anaitwa Mr. Harvinder Singh Theti, na tunamshukuru, anaturepresent vizuri huko. Na pia kwenye jirani nchi zingine tutakuwa na representative, na pia nje ya Afrika tutakuwa na representative. Lakini Tanzania tutaendelea kuboresha viwanda vyetu ili tuendelee kuongeza ajira na tuongezee contribution yetu kwenye uchumi ya Tanzania.
Ukiacha magari ya utalii peke yake, kwa hapa Kili Fair watu wengi wamekuja kuangalia vitu vya utalii, lakini ukiacha magari ya utalii na hizi bidhaa za utalii mnazotengeneza, kuna labda kuna brands zingine zozote ambazo nyinyi mnatengeneza?
Tukiacha sekta ya utalii, tunahusika pia kutengeneza mobile laboratories. Tumesha supply mpaka Zambia mobile labs, na vile vile tunatengeneza na ukarabati teknolojia ya kukarabati maambulance pia. Tumesha wa supply watu wa Nissan Tanzania hizi ambulance, tunaofanyia ma modification. Na vile vile sisi kampuni yetu inahusika sana na specialized vehicles. Maana yake ni kwamba mteja akiwa na requirement yoyote, tunawafanyia design, tunafanyia production kwenye kiwanda, na hatuna limitation yoyote kwamba teknolojia yetu inaishia hapa. Kama kwenye kiwanda yetu ya tatu inayofanya mambo za pre-engineering structures na other mechanical works, tumesha tengeneza magari za kubebea taka, na hiyo pia ni product tofauti na ile kampuni inahusika na mambo za water bowser, farm trailers. Kwa hiyo tukiangalia kijumla as HANSPAUL, tunaunga mkono na Mheshimiwa Rais ili Tanzania iwe ya viwanda, na bado tunaona fursa Tanzania kufanya biashara bado ni kubwa. Lazima tu invest kwenye viwanda ili Watanzania wote tuweze kuja kwenye uchumi wa kati, kwa sababu bila viwanda sekta ya kilimo haitafaidika. Lazima tuwe na viwanda ili tuweze kucommercialize matunda zetu, Tuwe na viwanda vya juice ili value ya ile matunda iediwe hapa hapa Tanzania.
Sasa nimependezwa sana na hii ya kwenu ya kutengeneza PAPERBAGS ili bado pawe na usafi, lakini at the same time isipoteze nylons na vitu kama hivyo. Imeshafikia kiasi gani hii ya kutengeneza nylons? Imeshakwenda kwa kiasi gani? Tayari mmeshafanya kwa magari mangapi ama mmeshafanya kwa muda gani mpaka sasa?
Tarehe 1 Juni serikali yetu ilivyotangaza kwamba tarehe 1 Juni ni siku ya mwisho ya watu kutumia mifuko za plastiki, sisi tulishaanza huko mwezi wa 4 April kujipanga kwamba sisi tuwe at least one of the first people mkoani Arusha ku launch your product. Na vile vile hatuoni competition kwenye hii soko, kwa sababu tunaomba pia wafanyabiashara wengine wawekeze kwenye hiyo industry ya PAPERBAGS ili nchi nzima mazingira yaboreshwe. Na tayari tuna association yetu ya manufacturers of PAPERBAGS, tunafanya kazi pamoja, maana biashara ya leo ya kuendeleza sio competition peke yake, ni cooperation pia. Lazima sisi kwenye industry tu cooperate ili nchi ifaidike, Watanzania wapate bei bora ya bidhaa, na vile vile manufacturers wenye viwanda wakiwa na competitor sokoni, tutaendelea kuboresha production quality na tuta innovate products ili end consumer afaidike.
Sawa sawa. Maneno ya mwisho utakuambia watu wanaokutizama sasa hivi ambao wengine wanataka kuja kuhudhuria hapa HANSPAUL kwenye banda lenu, lakini pia wanataka kuja kuonana na nyinyi, kitu gani unawaambia customers wenu, lakini pia prospects?
Kwanza kabisa tunawashukuru sana wateja wetu kwenye viwanda vyetu tofauti tofauti, mnatusupport sana, tunawashukuru mno. Tunaomba muendelee kutusupport, muendelee kusupport juhudi ya serikali yetu kwenye hii, especially kwenye ban ya plastic carrier bags, maana hii haina faida kwa kiwanda specific au wizara specific, ni kwa sisi wote wa Tanzania na watoto wetu, kwamba tukilinda mazingira yetu huko mbele ya safari watoto wetu wanapata nchi safi na itaendeleza usafi kijumla. Na kwenye sekta ya utalii tunawakaribisha wateja wetu wote, njoo tuangalie hiyo gari yetu ya umeme na vile vile products zetu tofauti tofauti. Tuko hapa kuwa support, tuko hapa kuendeleza hiyo sekta yetu ya utalii, na tutaendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli na sera ya viwanda, maana hamna jinsi nyingine, lazima tuwekeze kwenye viwanda.
Wadau wa utalii ni wengi, lakini kuna wadau wengine wanakuwa na uzito kweli kweli. HANSPAUL ni mojawapo kati ya wadau hao, kwani bila magari ya utalii sidhani kama unaweza kwenda kwenye vivutio mbalimbali. Tumezungumza na Sunbeat HANSPAUL mwenyewe ametuelezea hapa vizuri mambo mbalimbali. Na kushauri kama una uwezo wa kwenda kwenye banda lao pita, lakini pia kama haupo hapa na unataka kuwacheki unaweza kuwatizama kupitia hizo kwa mawasiliano yao ambayo tumekupa hapo. Mimi naitwa Sebastian Koloa, bado tuko hapa kwenye Kili Fair.